Kabla ya kuangalia mabehewa yenyewe ambayo yamezua gumzo, hebu tupe uelewa kama ambavyo pia umesema katika taarifa ya awali kuhusiana na mchakato huu wenyewe. Inazungumzwa kuna safari ndefu na safari fupi. Tutofautishie hizo kwanza.
Yeah, unapozungumzia safari ndefu inategemea na treni unayoitumia. Kwa mfano unapokuta treni inaenda kilomita 350 kwa saa, kwa maana kilomita 1000 maana yake ni masaa mawili tu na nusu umeshafika. Lakini unapokuwa na treni ambayo inaenda kwa pengine kilomita 120, tunazungumzia masaa karibu ya 10. Sasa maana yake nini? Unapokuwa na usafiri ambao msafiri anaenda kwa muda mrefu, anakaa masaa 10, 12 au masaa 8, 10, 12, ni advisable, ni comfortable zaidi kutumia passenger coaches kwa sababu zinakuwa much more comfortable. Na mule ndani unaweza kuwepo na vitanda, wanaweza kuwa watu kulala. Lakini vile tunakuwa na hoteli, of course ni sheria hiyo kwamba lazima kuwepo na eneo ambao wanaweza kupika chakula, kuna hoteli mle ndani. Lakini kwa maana ya EMU, hizo electrical multiple unit, ni advisable mara nyingi tuenda regional to region. Kwa mfano kutoka Dar es Salaam kwenda mpaka Dodoma kwa treni kwa spidi yetu hii. Lakini tungekuwa na treni ambayo inaenda kwa mfano inaenda kilomita 350 kwa saa, bado tungeweza kutumia labda kutoka Dar es Salaam mpaka. Kwa hiyo hata kama tukiamua tuende na treni labda kutoka hapa kwa treni zetu zinazokuja kutoka Dar es Salaam kwenda Kigoma, obvious tukishafika Dodoma lazima tutabadilisha treni nyingine ya kutoka pale kwenda kule. Kwa hiyo ni swala nafikiri la uelewa zaidi. Lakini kitu ambacho ni cha msingi ni kwamba hizo treni zote zinazozungumzwa zinakuja. By the way, labda kusahihisha tu, kuna mabehewa na kuna treni. Kwa hiyo ile inayosema si imechongoka kichwa, ile ni treni. Hayo yanayoitwa mengine hayo ni mabehewa.
Mabehewa.
Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Hayo mabehewa unahitaji kichwa cha treni ili aweze kutembea. Yale ya kile iliyochongoka ile uhitaji kichwa kingine. Vile vilivyochongoka ndio vichwa vyenyewe. Kwa hiyo kunakuwa na vichwa kote kote. Kwa hiyo ni tofauti na ni kitu ambacho ni cha kawaida sana kukuta nchi unakuta una EMU, lakini at the same time kuna passenger train.
Kwa maana hiyo ni kwamba Kadogosa, hizi treni unazozizungumzia kwa maana za masafa marefu na mafupi zote ni ambazo zitakuwa zinatumia umeme.
Zitakuwa zinatumia umeme zote. Ndio. Lakini sasa kwa maana ya ikiwa kwa maana ya mabehewa yale, mabehewa passenger coaches yale unaweza kutumia, unaweza kuyavuta hata kwa diesel locomotive. Ikiwa kwa zile EMU, ikiwa inatumia diesel haitwi tena EMU. EMU maana yake ni electrical multiple unit. Ikiwa inatumia diesel inaitwa DMU, diesel multiple unit. Kwa hiyo inatumia mafuta. Kwa kuna tofauti hapo Yes.
kati ya hizo mbili. Sasa katika kila hizi safari, iwe ni fupi iwe ni ndefu, mabehewa haya ambayo tumeona yameanza kupokewa na kama ambavyo umenijulisha hapa awali ni kwamba rasmi itakuwa ni kesho waziri atakapofanya tukio hili. Yenyewe haya ambayo yanakuja yanaenda katika safari zipi? Maana tumeona yameshazua gumzo na yamebatizwa majina mengi tu.
Sasa kwanza mabehewa labda ni kuelezea tu wananchi. Haya mabehewa hayana tofauti na mabehewa yale ya meter gauge. Tofauti ni kwamba haya ni ya bogi yake ni kubwa zaidi.
Kwa maana ambayo tunayo sasa.
Bogi ile ya chini. Bogi ya chini inakuwa na mita 1.435. Yale ya mita gauge yana mita 1 bogi yake. Lakini tofauti ni passenger coach zile zile. Kama ulishawahi kupanda zile kwa mfano deluxe inayoenda Kigoma, kwaona haya mabehewa the same. Lakini sasa katika kwa sababu haya yatakuwa na spidi kubwa, wanapokuwa wanatengeneza hata bogi yake inakuwa tofauti ku accommodate speed ya kwenda kilomita 160 kwa saa. Kwa hiyo hizi ni passenger coaches, ni coaches za kawaida kama coaches zingine. Na ndio maana unaweza kuwa kama kuna coaches zingine zikawa na vitanda, kuna coaches zingine zikawa na viti, kuna coaches zingine inaweza kuwa ni hoteli tu peke yake.
viti peke yake,
Sasa ni swala la kupeana elimu tu, na sisi tunatoa, hatutoi opinion, sisi tunatoa elimu kama wataalamu. Yes. Kuna wengine kule kwenye mitandao wanatoa opinion hizo.
Lakini mnayasikia wanaoyasema.
Hatunasikia tu wanasema, lakini nafikiri ni swala la kwamba ni la kueleweshana tu. Na nafikiri tutakapoanza kuzitumia sasa, watakapoingia kwenye coaches na watakapotumia zile EMU, nafikiri unaweza kaona tofauti ikoje.
Matumizi rasmi ya SGR mpaka sasa mnajihakikishia ni wakati gani? Kwa maana utekelezaji wenyewe wa mradi.
Tumejiwekea utaratibu mpaka kwa sababu kuna vitu ambavyo vinafanyika hapa katikati, Lakini tunafikiri mpaka February tunaweza tumeshaanza safari, lakini ya hapa Dar es Salaam mpaka Morogoro.
Ambayo mabehewa haya yanahimili kuvutwa na vichwa vitakavyokuwepo.
Yanaweza kaenda, kwa sababu sio kwamba tunapozungumzia kwamba tunazungumzia comfortability. Kwa mtu anaposafiri masaa 10 anakuwa much more comfortable kusafiri na passenger coaches. Mnaweza bado mkatumia zile nini EMU, lakini EMU maana yake kwamba tunaenda kwa mfano tunaenda sei Mwanza, tukifika pale katikati lazima tubadilishe. Tutawaambia abiria wahamie kwenye treni nyingine, tuendelee na safari. However, kama nilivyosema, ikiwa treni yetu na spidi ya kilomita say 400 kwa saa, maana yake watu wanakaa kwa masaa 2. Kwa treni moja inaweza kaondoka hapa ikaenda mpaka Mwanza, Kwa speed ina determine.
Sababu inatumia muda mfupi zaidi.
Kwa sababu unapozungumza long distance inategemea vile na train speed yake mnayotumia. Yes.
Kuna wakati mlizungumza swala la uboreshaji wa hizi huduma za kwenye majiji kwa kutumia usafiri huu maarufu tumezoea treni za Mwakyembe. Hizi nazo ziko katika mkakati wa kuangaliwa kwenye sura kama hii ya kuleta kwa mabehewa ya kisasa.
Yeah, kawaida treni nyingi ambazo zina za mjini unaweza kukuta either ni DMU au EMU. Zinatumika sana mjini Za umeme au za diesel.
za umeme ama za diesel.
Kwa hiyo ikiwa ya diesel inaitwa DMU. Diesel Multiple Unit. Ikiwa ya umeme inatumia umeme inaitwa EMU. Electrical Multiple Unit. Ndio mara nyingi unakuta mjini wanatumia zile, au kutoka labda kwa mfano tunatoka hapa kwenda Bagamoyo, au kutoka hapa kwenda Pwani, au kutoka hapa kwenda Morogoro au kwenda Dodoma. Yeah, kwa maana ya mjini wanatumia. Sasa kwa sasa hivi tumefanya design kwa maana ya Dar es Salaam na tutakuwa na kilomita takriban 200 na kutakuwa na treni ya kutoka mjini kwenda airport inaenda mpaka mbele kidogo, kuna nyingine ya kwenda mpaka Tegeta, baadaye kutakuwa na extension ya kufika Bagamoyo, kuna nyingine ya kutoka Mwenge kuja Posta. Sasa hao ni yajayo. Lakini tutakapoanza hiyo tutatumia electrical multiple unit.
Electrical.
Haitakuwa kama hii tunazotumia za Mwakyembe, hapana. Hizi tunatumia kwa sababu tu ya kukidhi mahitaji ya wananchi. Basically hizi ni za masafa ya kwenda Mwanza, kwenda Kigoma, kwenda Tabora. Yes.
Sawa, tukushukuru sana kwa nafasi yako Masanja Kadogosa, mkurugenzi mkuu wa TRC, na kama ulivyosema kwamba haya ni mambo ambayo yanahitaji uelewa zaidi na elimu zaidi, tutakuhitaji zaidi pia.
Yes. Shukrani sana.
Asante sana.